Naam, imetimia saa 7 na dakika 26 kwa saa za Afrika Mashariki. Nikujuze kwamba kipindi hewani ni Sekeseke. Kumbuka kuwa kila siku ya Jumamosi kuanza saa 6 kamili za mchana mpaka pale 8 kamili za mchana tunakujuza kila kitu kinachohusiana na mambo ya dunia hii. Tunasema sisi usiombe ya kukute, uyasikie kama tunavyokujuza. Moja kati ya habari ambazo tuko nazo ni kule nchini Kenya ambako tunaambiwa baba amuoa mwanaye sababu tu baada ya kuona mkewe hamuelewelewi akaamua kusema hivi, ukipenda boga penda na ua lake. Akaamua kupiga hadi mwanawe. Yes, kwingineko ni kwamba dada mmoja aolewa na bwana mdogo mmoja miaka 17 eti kisa tu yeye amemlavu, amemzimia, na bahati nzuri pamoja na kunengeneka kwake kote katika mambo yale kuchi kuchi yote hakuwahi kupata ujauzito, lakini sasa jamaa dogo huyu miaka 17 kafanya ndi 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 akavimba. Bwana, kwingineko wacha tuanze kutazama kile ambacho kipo mimi na wewe mpaka pale. Naitwa Wilson Makubu kipenda Profesa. Karibu katika Seke Seke bwana. Kumbuka kuwa GPS ya maisha kama kawaida itakuja baadaye kabisa. Bwana, kabla tujaanza chochote kile. Zaidi na kipindi hiki bwana, twende kwanza kwa mtumishi wa Mungu tuweze kupata tangazo, akiwa mdhamini mkuu kabisa wa kipindi hiki, kuhani mwanaji Musa Richard Mwacha bwana. Kama kawaida pale Kimara Temboni kuna majambo bwana. Yes.